Kifo unakikumbuka au unakisahau, lakini ipo siku utakufa na utazikwa. Shaitani atazidi kukupoteza na kukuondoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatakuacha mpaka utakapoonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imesimuliwa katika hadithi, pale unapokuwa katika sakaratul maut, kitandani unakaribia kufa, upo katika pumzi zako za mwisho, shaitani atakujia katika sura ya mama yako au baba yako ambaye ameshatangulia mbele ya haki, na shaitani atakwambia, ewe mwanangu, usife ukiwa katika hali ya Uislamu. Sisi tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu na sasa tumebaini kuwa Uislamu sio dini ya haki. Kaa ufikirie, upo kitandani katika hatua zako za mwisho za maisha, unafikiria ni jinsi gani utasimama mbele ya Allah, na sheitani anakujia katika sura ya wale ambao uliwapenda sana katika waliotangulia mbele ya haki, iwe mama yako au baba yako au mume wako aliyetangulia au hata mwalimu wako aliyekufundisha Qur'ani au jinsi ya kuswali. Sheitani atakujia katika sura zao na atakwambia, ewe mwanangu au ndugu yangu au mume wangu, usife hali ya kuwa ni Muislamu. Sisi tumekufa tukiwa katika hali ya Uislamu na tumebaini kuwa Uislamu sio dini ya haki. Na kama imani yako dhaifu, Allahu a'lam ni njia gani ambayo utachagua. Lakini anasema Allah katika Qur'anul Karim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu huwapa uimara wenye kuamini kwa kauli ya imara katika maisha ya dunia na akhira, na Mwenyezi Mungu huacha kupotea hao wenye kudhulumu, na Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo. Allah atawapa uimara wa imani walioamini na waliofuata njia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah atawapa kauli ya imara na msimamo wa dini pale ambapo sheitani atakuja kuwahadaa na kuambia sisi tumekufa hali ya kuwa Waislamu na tumebaini kuwa Uislamu sio dini ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa waumini kauli thabit na atawajaza imani na watasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, mimi nakufa hali ya kuwa ni Muislamu.